Tayari. Yes, na mtazamaji Rich Sports, kama ndivyo ambavyo unajionea, of course tupo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na hawa ndio wachezaji wa Waarabu. By the way, ni mechi ya kuelekea kesho, ni mechi ambayo itakutanisha wababe wawili kutokea hapa Tanzania, mwingine kutokea huko Uarabuni. Nazungumzia Young Africa, lakini pia USMA na wenyewe watakuwepo hapa kuhakikisha kwamba lazima wakichape kipa sababu kwenda kuhakikisha kwamba lazima wameko kile ambacho wamekiamini ndani ya kombe la shirikisho, na nikwambie kwamba ndio fainali inajidhihirisha. Hao ndio wachezaji na kama ndivyo ambavyo wanajionea kabisa kupitia picha angavu kabisa by the way, na tumekuletea hapa matangazo moja kwa moja. Hayo ndio mazoezi kuelekea katika mchezo wao, kipi ambacho kitafanyika. Tupo hapa kuzungumza mengi sana. Nikwambie kwamba kesho ni tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Mechi itapigwa saa 10 kamili za jioni. By the way, Waarabu wanafanya mazoezi katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa na timu nzima ya Rich Sports tumetia timu kwenda kuhakikisha kwamba lazima tukuletee picha ambazo ni angavu kweli kweli, picha ambazo zimetia bidii, picha ambazo zenye uweredi mkubwa kweli kweli. Ndipo ambavyo ndio unaona wachezaji wamejaribu kuungana kufanya mazoezi mazito kweli kweli ndani ya fainali ni kombe la shirikisho, nani ni mbabe haswa. Na nikwambia kwamba Young Africa kimsingi ndani ya mchezo watakuwa nyumbani, lakini pia hawa wenzetu USA, USMI hawa wenyewe watakuwa ugenini. Ni mchezo ambao unakutanisha wababe hawa wawili, nazungumzia Young Africa hapa Tanzania, yeye atakuwa nyumbani, na mchezo ambao utakuwa ni mzito kweli kweli, ambao mchezo huu umewakutanisha hawa wababe Waarabu. Sasa ni of course ni warefu kweli kweli, wanafanya mazoezi yao bwana. Sasa ndivyo ambavyo unajionea issue hii imekaa poa sana, mambo yamezidi sana kutrendi, na by the way unajionea kabisa hapa kupitia Rich Sports, lakini pia vile vile tuko sambamba kabisa, tupo hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja mzuri kweli kweli. Bana, tumekuletea mazoezi live kabisa, na nikwambia kwamba ni mchezo ambao umekutanisha hawa wababe wawili ndani ya fainali. Kumbuka timu nyingi zimetoka katika ndani ya kombe la shirikisho katika hatua ya kwanza kabisa, ikafuata hatua ya pili ya makundi, lakini pia ikafuata nusu fainali. Mbali na hapo na robo ikafuata, sasa hivi ni fainali yenyewe ambayo ndivyo ambavyo inazidi sana kutaradadi katika hatua ya hapa na pale. Sasa kesho ndiyo siku maalum kabisa ambayo ni siku special kweli kweli, na nikwambie kwamba mashabiki watafurika, na huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, ametoa tiketi za bure kabisa zisizopungua tiketi 5,000, na nikwambie kwamba sasa hivi inasemekana wazi kwamba kama tiketi za kuuzwa zimeshakwisha kutimia, lakini pia kwa maana zimeshakwisha kuuzika. By the way, zimebaki tiketi za bure tu, na uwanja huenda kesho utajaza watu wengi kutoka mikoani, mikoa mbalimbali, wengine wanatoka mikoa ya huko nyanda za kusini kwenda kuhakikisha kwamba lazima wachangie, lazima bwana wasapoti timu yao ambayo inafanya vizuri sana ndani ya kombe la shirikisho, na ni fainali ambayo imewakutanisha hawa wababe wawili, mbabe kama Young Africa ni miongoni mwa mababe ambao wanafanya vizuri. Na leo timu nzima ya Rich Sports tumesikiliza ama tumetazama, nikizungumza tumetazama press conference ya makocha, nikimzungumzia kocha wa upande wa Waarabu bwana amezungumza mengi, amesema kwamba hofu yake ni kwamba hofu tu ya Mayele na Kisinda wote yeye ni anawafahamu kipasavyo kabisa. Hizi ndivyo ambavyo mazoezi haya ni mazito kweli kweli, tukasema kwamba lazima tutie bidii by the way kukuletea mazoezi haya kabisa.